Ya magonjwa yote sugu, muone Dr. Fadhili Emili wa The Father Gate.
Father Gate, na Dr. Fadhili Emili. Father Gate, Father Gate, Father Gate na Dr. Fadhili Emili.
Yule daktari bingwa anaitikisa Tanzania kwa tiba za asili ya mimea na matunda, Dr. Fadhili Emili wa The Father Gate. Sasa anapatikana katika mikoa ifuatayo: Dar es Salaam, Mwanza, Arusha, Zanzibar, Unguja, Mbeya, Kahama, Dodoma na Tanga. Nyote mnakaribishwa.
Father Gate, Father Gate, Father Gate na Dr. Fadhili Emili.
Dunia kwa sasa ipo kwenye janga la Corona, dharura ya dunia ambayo mpaka sasa imesababisha vifo vya ndugu zetu wengi, huku tuliobaki nyuma yao tukiishi na taharuki kubwa na tahadhari ya kila namna ili kulishinda janga hilo. Lakini unafahamu kwamba Corona si janga la kwanza kutangazwa kama ni dharura ya dunia? Yapo majanga mengi ambayo huko nyuma yaliwahi kutikisa dunia na kugharimu maisha ya ndugu zetu wengi. Niliyeperuzi na kukuletea mkusanyiko huu wa magonjwa na majanga yaliyowahi kuikumba dunia yetu ni mimi Omar bin Zongo. Karibu. Janga la virusi vya Corona ni jambo la kutisha na kuogopesha sana. Lakini ukweli ni kwamba Corona si janga la kwanza kuiteteresha dunia yetu. Ukweli ni kwamba ulimwengu umewahi kuona magonjwa ya milipuko hapo awali na mabaya zaidi. Tuanze na homa kali ya mafua iliyoitwa Spanish Flu. Kuna picha moja ipo mtandaoni nimeiona. Ilipigwa na mwanafunzi wa Georgia aliyeitwa Thomas Carter. Hii ilikuwa ni mwaka 1918. Picha hiyo inaonyesha washabiki waliovaa barakoa wakifuatilia mechi ya nyumbani ya timu ya Georgia Tech kwenye ligi maarufu iitwayo College League. Hii ilikuwa ni mwaka 1918. Ni wakati huo kulikuwa na mlipuko wa homa kali ya mafua inayoitwa Spanish Flu iliyosababisha vifo takriban 642,000 ndani ya Marekani pekee. Michezo iliendelea kwa tahadhari ya ugonjwa huo kwa tamko la rais wa Marekani wa wakati huo Woodrow Wilson kupitia barua ambayo iliwekwa hadharani mwaka 1919. Katika janga hilo la 1918, kati ya watu milioni 50 mpaka 100 wanafikiriwa wamekufa, wanaowakilisha 5% ya idadi ya watu ulimwenguni, na kingine ni kwamba nusu ya watu bilioni waliambukizwa duniani kote. Jambo la kushangaza zaidi kuhusu Spanish Flu ni kwamba ilikuwa inagharimu zaidi uhai wa watu wenye afya njema ikilinganisha na watoto na wazee ambao kikawaida huteseka zaidi kunapotokea majanga. Wapo ambao mpaka leo wanaamini hili lilikuwa ndio janga kubwa zaidi katika historia. Mpaka kesho wapo wataalamu ambao wanakiri kuwa watu wengi walikuwa wakipokea taarifa za uongo na upotoshaji mwingi juu ya ugonjwa huo, na hiyo ilisababisha kugharimu maisha ya watu wengi pia. Wengi waliongea uzushi wakihusisha na vita vya kwanza vya dunia, wengine wakasema kuwa virusi vya ugonjwa huo hufa na hufufuka mwilini mwa mwanadamu, basi ilimradi kila mmoja alijifanya mjuzi na mtaalamu. Jambo ambalo linapaswa kuwa fundisho katika wakati huu ambao dunia ina taharuki ya Corona. Inapaswa uhakikishe unapokea taarifa sahihi kuhusu ugonjwa na kujua namna gani unaweza kujilinda na kuwalinda wengine. Na hilo linaweza kufanywa na wataalamu wa afya pekee, hivyo usiumbishwe na taarifa za kipuuzi kutoka mtandaoni. Ukiachana na huo, turejee ugonjwa mwingine wa tauni. Mwaka 1665 kulikuwa na mlipuko wa ugonjwa wa tauni almaarufu kama Black Death, na hii ilikuwepo nchini Uingereza. Shule, vyuo na huduma mbalimbali zilifungwa kwa lengo la kupunguza kasi ya maambukizi ya tauni kama ilivyofanyika sasa, kama ambavyo inafanyika sasa tunapokabiliana na virusi vya COVID-19. Ugonjwa wa homa ya tauni uliweka rekodi kwa kuua watu wengi kuliko magonjwa yote ya milipuko kuwahi kutokea duniani. Ilitokea mwaka 1347 hadi 1350.
Uliua asilimia 33 hadi 60 ya idadi ya watu wote barani Ulaya kwa karne hiyo ya 14. Kumbuka kipindi hicho kulikuwa na watu takribani milioni 450 tu duniani. Waathirika wakuu wa hili janga walikuwa ni wazungu, ila inaaminika ulianzia katikati ya Asia, yani Central Asia, baadaye ukaingia Ulaya kisha Afrika ya Kaskazini. Wakati huo mtu mmoja maarufu sana mwenye kuheshimika katika kazi zake hadi hivi leo wa kuitwa Isaac Newton alikuwa mwanafunzi chuo kikuu Cambridge, na Cambridge ilifungwa. Hivyo Newton alilazimika kuwa nyumbani kati ya mwaka 1665 na 1666. Ni wakati huo wa tauni ndipo ambapo kisa maarufu sana kinachomhusu Isaac Newton na tunda kudondoka mtini kilipojiri, ya kwamba Newton alishuhudia tufaa, yani apple, likianguka toka mtini kwenye bustani ya familia, na hii ilitokea huko Woolsthorpe, maili 50 hivi toka Cambridge. Inaelezwa kwamba eti tunda hilo lilipoanguka, Isaac Newton alijiuliza maswali ambayo yamesababisha ugunduzi wa nadharia ya nguvu ya uvutano, yani gravity. Isaac Newton alifanya majaribio kadhaa ya mwanga pia yaliyosababisha kuandaa nadharia za optic. Haitoshi, Newton akaandaa njia na kanuni mpya katika fani ya hisabati, zikawa chimbuko la calculus. Robo ya wakazi wa London walifariki kutokana na tauni. Tukirejea kuhusiana na janga la tauni, hayo yote yalijiri kipindi ambacho jamaa alikuwepo karantini, na karantini hiyo ilisababishwa na janga la ugonjwa wa tauni. Robo ya wakazi wa London walifariki kutokana na tauni kati ya 1665 na 1666, na baadaye janga lilipopungua, Newton alirudi chuoni Cambridge mwaka 1667 akiwa na nadharia alizoziandaa akiwa nyumbani. Ndani ya miezi 6 tu alifanywa kuwa mtafiti, yani research fellow, na miaka miwili alitunukiwa uprofesa wa chuo kikuu cha Cambridge. Somo gani tunalipata kutoka kwake Isaac Newton? Wakati huu ambapo katika baadhi ya nchi shughuli na masomo zimesimama kutokana na kusambaa kwa virusi vya Corona, basi ni wakati ambao watu wanatakiwa kufanya tafakuri na gunduzi mbalimbali ambazo zitakuwa na manufaa kwa dunia. Tukiachana na ugonjwa huo wa tauni, mwaka 1981 dunia ilitangaza maambukizi ya virusi vya ukimwi ya kwamba ni janga la dunia. Maambukizi ya virusi hivyo yaliripotiwa kwa mara ya kwanza nchini Marekani, ambapo mpaka sasa watu milioni 75 wameambukizwa huku milioni 32 wakifariki dunia. Imepita miaka zaidi ya 30 tangu kugunduliwa kwa ugonjwa huo, lakini hakuna kinga wala tiba iliyogunduliwa. Kwa sasa watu wenye maambukizi ya ugonjwa huo wanatumia dawa za kupunguza makali ya virusi hivyo ARVs, ambazo wanapaswa kutumia kwa maisha yao yote. Pia ugonjwa wa kifua kikuu ni miongoni mwa majanga yaliyotangazwa kama dharura ya kimataifa. Janga hilo la dunia, maadhimisho yake hufanyika kila mwaka Machi 24. Inakadiriwa kila mwaka zaidi ya watu milioni 10.4 huugua ugonjwa huo, na wagonjwa milioni 1 kati yao ni watoto wenye umri chini ya miaka 18. Jambo la kufariji ni kwamba ugonjwa huo tunaelezwa umeshapatiwa tiba na kinga. Iliwahi pia kutangazwa homa ya Ebola kuwa ni dharura ya kimataifa baada ya kuwapo kwa taarifa ya kuwepo mgonjwa wa Ebola katika mji wa Goma, mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Zaidi ya watu 1600 walifariki dunia katika mlipuko wa ugonjwa huo mwaka 2014. Mlipuko mkubwa zaidi katika eneo la magharibi mwa Afrika ulitokea kati ya mwaka 2014 na 2016 na uliwaathiri watu takriban 28,616 katika mataifa ya Guinea, Liberia na Sierra Leone. Ebola ni ugonjwa unaoambukizwa na virusi ambapo aliyepata maambukizi hupata dalili za homa, uchovu, maumivu ya viungo na koo. Pia mgonjwa hutapika, kuharisha na kutoka damu. Watu huambukizwa kwa njia ya kugusana, njia ya mdomo na pua, pia kwa njia ya damu, matapishi, kinyesi, majimaji ya kwenye mwili wa mtu mwenye Ebola. Wagonjwa hupoteza maisha kutokana na kupungukiwa na maji mwilini na viungo kushindwa kufanya kazi. Shirika la Afya Duniani WHO Lilisema kuwa hatua ya kutangaza ugonjwa kuwa janga inazisukuma nchi nyingi duniani kujiunga na juhudi za kukabiliana na maradhi hayo. Pia, janga jingine ambalo liliwahi kutajwa kama ni dharura ya kimataifa ni ndui. Kuliwahi kuwapo kwa ugonjwa huo wa ndui ambao ulisababisha vifo vingi duniani na walioathirika zaidi walikuwa watoto, lakini sasa tunaelezwa kuwa umetokomezwa. Katika karne ya 20 ilikadiriwa kuwa watu zaidi ya milioni 300 walikufa kutokana na ugonjwa huo. Wale ambao waliugua na kupona wengi wao walibaki na makovu mabaya. Mpango wa chanjo duniani kote uliongozwa na WHO ulifanyika ili kutokomeza ugonjwa huo, na ilipofika mwaka 1970 matukio ya watu kuambukizwa ugonjwa huo yalikuwa machache. Mwaka 1978 shirika hilo la afya duniani lilitangaza kutokuwepo kwa ugonjwa huo tena duniani kote. Mengineo ni pamoja na mafua ya Asia yaliyogunduliwa nchini Singapore mwaka 1957, yaliua watu milioni 1.1 ulimwenguni kote. Na yakaja mafua ya Hong Kong ambayo yaliibuka mwaka 1968 na watu 500,000 waliambukizwa katika nchi hiyo pekee kabla ya kuenea katika bara la Asia na Ulaya. Wakati huo wanajeshi wa Marekani waliotoka katika vita nchini Vietnam waliambukizwa virusi hivyo na kuvisambaza nyumbani na kusababisha vifo vya maelfu ya watu. Pia ugonjwa wa mafua ya nguruwe wa mwaka 2009 ulitamkwa kama ni janga la dharura ya kimataifa. Ugonjwa huo uliua watu 200,000 na uligunduliwa kwa mara ya kwanza nchini Mexico. Hadi tunaingia mwaka 2021, tayari tulishawapoteza ndugu zetu zaidi ya milioni 2 kwa janga la corona duniani kote. Hii tafsiri yake ni kwamba inabidi kuendelea kuchukua tahadhari kwa kufuata miongozo na taratibu za wataalamu ili kumshinda adui corona. Ukweli ni kwamba hatujui baada ya corona atakuja adui gani mwingine, hivyo kila mmoja kwa imani yake akeshe akisali, maana ujio wa maadui zetu hawa hutokea kwa nasibu tu na huleta taharuki kwa watu wote. Niliyeperuzi na kukuletea makala hii naitwa Omar bin Zongo. Usisahau kushare, kulike na kucomment. Asante.
Kwa tiba ya magonjwa yote sugu, muone Dr. Fadhili Emili wa The Fathergate.
Father Getty, Father Getty, Father Getty, na Dr. Fadhili Emili, Father Getty, Father Getty, Father Getty, na Dr. Fadhili Emili.
Yule daktari bingwa anaitikisa Tanzania kwa tiba za asili ya mimea na matunda, Dr. Fadhili Emili wa The Fathergate. Sasa anapatikana katika mikoa ifuatayo: Dar es Salaam, Mwanza, Arusha, Zanzibar, Unguja, Mbeya, Kahama, Dodoma na Tanga. Nyote mnakaribishwa.